Zungumzwa sana kuanzia jana. Tuangazie taarifa nyingine. Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA Aretas Lyimo amesema mamlaka hiyo itakuwa ikiwakamata waganga wanaowadanganya wafanyabiashara na dawa za kulevya kuwa wakiuza hawataonekana. Kamishna Jenerali Lyimo ameeleza kuwa kwa siku za karibuni idadi kubwa ya watuhumiwa wanaowakamata hukutwa kwa waganga au na viashiria vya kutumia dawa za kupewa na waganga, huku wale wanaofanikiwa kuwahoji wakisema kwamba waliambiwa wakivaa, kupaka au kutumia dawa zitokanazo kwa hao waganga basi hawataonekana wala hawatakamatwa na mamlaka husika. Sasa Kamishna Jenerali Lyimo ametoa onyo kwa waganga hao kuepuka kusaidiana na wauzaji wa dawa za kulevya, kwani kufanya hivyo ni kuchochea biashara hiyo na kujiwekea karibu na hatari ya wao kutumika kuuza dawa hizo au kufanya biashara hizo.
Bwana, waganga wameendelea kuwa na trending.
Bwana kujipaka hii tu hauonekani.
Na
Anajipaka afu anafanya shughuli zake.
Na unakumbuka kuna baadhi ya wale wamewahi kukamatwa
au kivaa kidude hiki tu Pita na cocaine pale airport watu wanakupungia hivi.
hautaonekana. Wanakupungia. Kuna ule mmoja
Habari za saizi kijana, naona unga wa ugali hapo.
Wiki mbili zilizopita wiki iliyopita pia unakumbuka kuna yule ambaye alijisalimisha baada ya kufanya ile tukio la mauaji akisema kwamba dawa za mganga ni moja ya kitu ambacho kilimdanganya. Kama unakumbuka. Na pia kati ya wasilisho la taarifa jeshi la polisi ikiwekwa hadharani kwamba aliambiwa hatopatikana hata kitafutwa baada ya kufanya mauaji Dawa kutoka kwa.
sababu ana dawa.
Kwa hiyo ni trending ya waganga wa kienyeji sasa hivi kuonekana kama na wenyewe wanaingia kwenye matukio haya sio kwa kwenda kunani, lakini ni miongoni mwa support kwamba bwana
mimi nina dawa ya wewe kufanya uhalifu kwa usalama.
Hautakamatwa, yani kwenye huu uhalifu hautakamatwa kabisa, wewe tulia.
Unaweza kupita airport pale.
Kwa hiyo ukipita airport watu wanakuona kama wewe
Unasema unaunga ugali, unasema unaweza kusonga ugali jioni
au asubuhi.
Lyimo huyo hapa akizungumzia waganga ambao wanadai na wenyewe watakamatwa.
Hivi ni hawa waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji sasa hivi imeonekana kwamba wengi wanaofanya biashara ya dawa za kulevya wanatumia waganga wa kienyeji. Kabla hajasafirisha, kabla hajaenda kuuza, anaenda kwa mganga wa kienyeji na anamwambia ukifanya hii biashara hutaonekana, hutakamatwa. Na wengi tunaowakamata unakuta wana mairizi huko, wanajua kwamba hawatakamatwa. Sasa hawa waganga wa kienyeji nao wanasababisha hawa wajiamini wafanye biashara za dawa za kulevya wakiamini hawatakamatwa. Lakini tunataka tuwaambie kwamba serikali hailogwi. Serikali ina mbinu nyingi, huwezi kuiloga serikali. Kwa hiyo wanapoteza muda wao, watajidanganya, wote tutakamata, wataishia jela.
Morning Express.
Serikali hailogwi mjomba.
Wala serikali hairogwi hata kidogo. Kwanza yenyewe haiamini uchawi.
Sasa ukitaka kuiloga unapoteza muda.
Sasa mtu ambaye haamini uchawi, unajua wakati mwingine kumroga ni shida sana.
Sababu yeye hata hajui unachofanya.
Wewe si unakuja kupasua nazi? Yeye anachukua nazi anakula.
Anakula.
Sasa unamrogaje? Wewe umekuja sijui kuweka ilizi sijui vitu gani, anachukua anachoma moto. Yaani ndio shida hapo kwamba lakini au waganga wanakosa wateja.
Hapana, hawa wenyewe ni wateja wao.
Yaani kwamba hao wateja hamna, ndio maana wanachukua mpaka hao wengine ambao inaonekana kabisa ni ngumu kufanyika hivyo, lakini inabidi tu wadanganye.
Kama nenda kafanya uhalifu hautaonekana.
Awe kaibe. Unataka kuiba?
Watakuwa kuona kama wanaona kama kuku fulani anapita mbele yao hivi, kumbe ndio wewe.
Alafu kuna yule mmoja naye story yake nisikia mahakamani akisema kwamba hata akikamatwa hatofungwa mahakamani.
Nishasikia hizo. Kuna nyingine nilisikia wapi, nikasikia kuna mtu alienda kwa mganga akaambiwa kwa hii dawa hii ukifika mahakamani majalada yako yote hayaonekani yani.
Unasikia? Sasa inakuwaje? Yani hayaonekani. Wewe jiamini.
Kila jaji akipekua hivi anasema mbona wewe unakosa?
Sasa baadaye mahakamani ndo anakuja kuomba msamaha jamani.
Jamani mimi nilienda kwa mganga nikaambiwa hivi, lakini kumbe naona haifanyi kazi hapa.
Lakini za kuambiwa si unachanganya na zako?
Wakati una shida mjomba, zako hazitumiki. Ukiwa na shida tumia za mganga tu.
Kwa sababu ukishaambiwa bwana Exaudi wewe hili hivi hivi na hivi na hivi, ushaambiwa tayari. Na wewe kaa chini tafakuri kidogo.
Ukiwa na shida unakutumia za mganga, za kwako hazina kazi tena hapo.
Ila kweli kuna shida muda mwingine.
Za kwako hazitumiki muda huo.
Sasa kaambia bwana rudi kinyume nyume. Rudi kinyume nyume.
Mganga anakuambia amka usiku saa 8 nakatupe nazi baharini pale posta pale, naona amka unaenda pale. Natupa nazi pale unarudi. Hizo kwako hapo utumii hata moja hapo.
Haya, kwenye urithi tena huko ndo balaa.
Tumia za mganga.
Kumbuka ile ya Moshi sijui ile ya Kilimanjaro. Na yenyewe yule bwana kwenye urithi akasema bwana wewe nani tu wewe, alafu akawa anajigamba kwa watu. Kama unakumbuka kuna hiyo story na walimkamata hivi karibuni.
Ndio. Imani hizi mbaya sana hizi.
Ziko nyingi sana lakini nafikiri ni waganga na wenyewe waangalie. Unajua wanachafua jina la wale ambao wanafanya kazi yao sahihi, ambao wapo kwa mujibu wa sheria wale ambao wana
Wale wa tiba za kawaida. Hasa sio wale wa tiba, hawa ndo wanapigwa marufuku hao.
Sasa unajua kuna wale, kuna achana na tiba mbadala, alafu kuna waganga wa kienyeji ambao wenyewe wapo kabisa wanafahamika.
Hao ndo waramli hao. Hizi ndo ramli chonganishi zenyewe hizi. Ndo.
Wanafahamika kabisa, ila ramli chonganishi ndio ile ambayo itakiwi na udanganyifu vitu kama hivi.
Na huu kama huu.
Morning Express.
Sasa kwenye hilo hilo, Aretas Lyimo ambaye ni kamishna wa jenerali wa mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya pia ametoa tahadhari au onyo kwa wamiliki wa nyumba na kutambua wapangaji wao na shughuli zinazofanyika katika nyumba hizo, kwani ikitokea zimetumika kwa shughuli za dawa za kulevya nyumba hizo zitataifishwa.
Ni kweli. Hii nzuri.
Kwa kama kuna nyumba umepanga au umempangisha mtu alafu wewe hujui anaifanyia nini, unajua anaishi kumbe anauza dawa za kulevya ndani, wakimkamata yule mpangaji wako, nyumba yako imekwenda.
Nzuri. Yaani na wewe
Nyumba yako imekwenda.
Kweli?
Wanaitaifisha. Na nasema
Lakini ni moja ya angalizo muhimu sana. Unajua hapa mjini tu kweli mjomba, wenye nyumba wengi sana huwa wafuatilii nyumba zao baada ya kuzipangisha kwa hao wapangaji. Na kwa mfano mimi nimewahi kushuhudia mtu amepanga, baada ya kupanga hajaishi yeye, amekuja kuishi watu wengine takribani 8. Sio unaona vizuri?
Ile aliyepanga ni mwingine, kaleta watu wengine pale, na yeye kapangisha watu wengine,
Aliyepanga ni mwingine, lakini mwenye nyumba kapangi, yani wako watu wengine ambao haieleweki, si ndugu zake, mwenye nyumba hawajui.
mwenye nyumba hawajui.
Sio unaona vizuri? Lakini mwenye nyumba hakuwa anajua mpaka miezi
Na pale ukiuliza, na pale mwenye nyumba akiuliza unasikia, oh, sishakupa hela yako
Sasa kwa hiyo mwisho wa siku mwenye nyumba yeye anakuja kugundua dakika za jioni, yani anaona tu watu pale wanaingia wanatoka, ndugu sio ndugu, sio unaona vizuri.
kwamba niliwapangisha sio. Yule nilimpangisha yuko wapi?
Sasa mpangisha akawa anamtafuta alompangisha, inabidi amuulizie, sio bwana nilompangisha yuko wapi? Maana hapa na mambo mengine naona. Kwa hiyo wenye nyumba akiwa wanaifuatilia hii itasaidia. Sio unapangisha tu hujui mtu anafanya shughuli ndani huko ndani. Shughuli gani ndani kule? Kumbe anahusika na madawa kama hivi. Hii na yenyewe ni nzuri.
Muhimu sana hiyo.
Ila sasa wanalimo, kwa hiyo ambaye hajui kama Exaudi kazi yako unaofanya.
Lazima unatakiwa ujue sasa, ndio amesema natakiwa watu wajue.
Kuna wengine unamuuliza bwana unafanya kazi gani?
Lazima akwambie. Au akishindwa kukwambia fuatilia. Huyu mtu vipi, nyumba yangu anafanyia nini? Mbona ukifungua duka kwenye hiyo nyumba anajua hapo hapo kwamba huyu kaanza kufanya biashara, kaifanya frame nyumba yangu.
Namfuatilia. Sasa wengine wanakuwa na usiri sana.
Hapo hapo unajua.
Na mimi nyumba yangu nakuta sijui tena.
Fuatilia nyumba, fuatilia ulichompangisha mtu.
Yaani nimejenga nyumba yangu vizuri na nini. Exaudi kaja pale namuonaga kwenye taarifa ya habari ya TV saa 1.
Unajua ndo kazi yake.
Najua ndo kazi yako.
Kuna muda marafiki zake wanakuja, wanaingia, wanatoka, wanajua ni wanahabari wenzake wale.
Haya wanakuwa wanahabari wanakuja kupata vyombo nini. Na mimi nimempangisha nyumba nzima.
Kumbe wanaenda kugawana, kumbe kuna biashara wanachukua.
Bwana sasa. Bwana bitu tuwe wapelelezi binafsi.
Makini wewe wapelelezi binafsi sasa wewe una, la sivyo nyumba inakwenda hiyo.
Ndio hiyo ndio wanasema kama ndio hivyo tena nyumba unaweza kushangaa unaiachia hivi hivi au utoe taarifa bwana mwenye nyumba mnoko.
Nyumba inaenda.
Morning.